Kibenge TV.
Leo imeshakuwa furaha ya harusi, ndoa yao imekuwa haibadiliki. Wenyewe wamependana na nyoyo zao safi, tunamwomba ya Rabbana wabariki. Leo siku imefika, mbinguni imeandikwa, harusi ya baraka, sote twashereheka. Ya Rabbi tunakuomba waepushe na chuki, wape heri na baraka na roho safi, wazidishie mahaba na mapenzi ya dhati, milele wawe pamoja hadi mauti. Leo siku imefika, mbinguni imeandikwa, harusi ya baraka, sote twashereheka. Harusi jambo la heri, tena ondoa shaka, sunna ya Bwana Rasuli alotukuka. Wazee wamekubali, Mola ameandika, sote tufurahikeni leo kufika. Leo siku imefika, mbinguni imeandikwa, harusi ya baraka, sote twashereheka. Ya Ilahi ya Jalali, waoneshe njia, wapenzi hawa wawili wapate tulia, wape vizazi vya heri, wazidi nawiri, watoto walo wazuri wa kusifika. Leo siku imefika, mbinguni imeandikwa, harusi ya baraka, sote twashereheka.
Mashallah, mashallah, harusi mashallah, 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 mzuri mashallah, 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 harusi mashallah, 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 mzuri mashallah. Kaka yetu ameoa mke alomchagua, dada yetu kaolewa mume amemridhia. Kaka yetu ameoa.
Mke alomchagua dada yetu kaolewa, mume amemridhia. Mashallah, mashallah, harusi mashallah, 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 idumu mashallah. Mashallah, mashallah, harusi mashallah, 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 mzuri mashallah. Wamependana kwa dhati, damu zimeshalingana, wamefanya mikakati, leo wameshaoana.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Naam, hapa tuko kwenye sherehe. Sherehe yenyewe ni ya walima wa kijana wetu ambaye ni Abedi Kabwe ambaye kafanya sherehe ya harusi yake, lakini familia imeona vema kwamba leo ifanyie maandalizi hapa, na kama unavyoona hapa mpenzi mtazamaji, ni kwamba hapa kunafanyika maandalizi. Hapa tuko kwenye jiko ambapo kuna akina mama ambao wanashughulika hapa kwenye jiko. Mama, jina lako?
Mimi naitwa kwa jina Mera Bitichuki, mke wa Dumbo.
Ndio, hapa naona kuna mambo yanakwenda vizuri hapa.
Ndiyo, tuko kwenye chakula hapa, ubwabwa, maharage, vyote tunaandaa hapa kwenye walima.
Haya, unaonaje siku ya leo?
Siku ya leo ni nzuri kabisa, tena inafurahisha kwa kweli.
Kwa kweli. Na unawaambiaje bibi harusi, mama harusi, unawaambiaje sasa hivi sababu wanakukodolea macho sasa hivi?
Bibi harusi na bwana harusi nawapa pongezi, na sisi huko tuko kwenye sherehe yao ya walima. Mungu awalipe kwa kila la heri, awape kizazi chema.
Amen. Hivyo ndivyo mambo yanaanza, lakini bado hatutakuchosha na tunaendelea, tuko hapa jikoni tu. Tunaona kuna sekta nyingine hapa ambayo inatengeneza mambo ya mboga mboga, sijui akina mama wako hapa. Bi mkubwa, habari ya saizi?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Mama Hamisi.
Mama Hamisi, naona hata hapa kuna kuwa viungo vingi, sijui unaweza kutuambia kuna nini na nini hapa?
Hapa kuna salade ya shu, kuna salade spaghetti, ndio tuko tunaandaa hapa. Nafurahi sana, kuna nyama, kuna wali. Tunataka feti ya mtoto wetu Abedi itoke raha sana.
Naam.
Kila kitu.
Kwa kweli.
Kuna kila kitu, vitu kama mvula.
Kweli. Haya, tunaona bi mkubwa mwingine hapa, pengine samahani kidogo, tuweze kumjongelea hapa. Bi mkubwa, asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naona hapa mnashughulika kweli.
Hapa tunakaanga nyama za maandalizi ya walima wa mtoto wetu.
Naam.
Naam.
Ni kweli. Sijui maandalizi yenyewe yako kwenye staili gani kwa sasa hivi?
Iko fresh kabisa. Maandalizi yanaenda poa kabisa. Hivi tunangoja tu tumalize malize watu waingie waanze kujipa msosi. Naam.
Naona nyama, naona sijui masaladi.
Masalade, hivyo ni vitunguu vya kuweka mnyama hivyo. Kutakuwa nyama za kukaangwa na kutakuwa nyama za kupikwa za mchuzi. Unaona tomate ile iko pale itatiwa ndani ya mchuzi.
Haya, ndio hivyo mtazamaji, ni kwamba hapa kunafanyika maandalizi ya walima wa mtoto Abedi, kijana Abedi ambaye kaoa siku chache zimepita, lakini ni leo familia imeona vema kwamba ije ikaandae kitu kama hichi walima. Unaona kwamba ukumbi huu ambao unauona hapa mbele yangu ni ukumbi ambao umeandaliwa kwa ajili ya kuwapokea wageni ambao watakuja kutumia msosi huu walima huu ambao unaandaliwa hapa na wageni wote hao mnawaona hapa. Kwa hiyo kutakuwa mambo mengi ambayo yatafanyika hapa, lakini bado sijakuchosha, ambatana nami ili kwamba uone mambo mengine. Tunawajia hapa. Naam, tumekuwa kwenye sekta nyingine hapa. Sijui bi mkubwa, hebu jongelea kwanza hapa microphone yangu na tuongee kidogo. Jina lako?
Jina langu naitwa Alima Mbavu.
Alima, hapa naona kuna mambo mengi yanafanyika hapa. Kuna nini hapa?
Hapa tunapika wali wa pilao, wali wa sami. Naweza unaweza
Nikachunguze ndio. Haya.
Mambo kama Hey.
hayo. Hapa tunapiga karanga zinachangwa mayai, farini, sukari. Basi ni karanga tamu sana. Basi ndio mapishi tunapika hayo.
Hii sherehe unaionaje? Unaitathmini namna gani wewe?
Hii sherehe naona kama itakuwa nzuri sana. Nzuri sana.
Nani amepika hivi?
Amepika uwali. Jamila Twaha.
Jamila Twaha ndiye amepika.
Ndio.
Ni kweli. Ndio hivyo ndugu mtazamaji, nadhani kwamba unazidi kuelewa kila kitu ambacho kinaandaliwa hapa. Wamekufafanulia, lakini bado shughuli ndio mwanzo. Lakini nitakwambia tu kwamba sitakuchosha, hapa tuko jikoni, lakini acha tutembelee sekta zingine ili kwamba uweze kujua kile kinachoendelea hapa.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Leo imeshakuwa furaha ya harusi, ndoa yao imekuwa haibadiliki. Wenyewe wamependana na nyoyo zao safi, tunamwomba ya Rabbana wabariki. Leo siku imefika, mbinguni imeandikwa, harusi ya baraka, sote twashereheka. Ya Rabbi tunakuomba waepushe na chuki, wape heri na baraka na roho safi, wazidishie mahaba na mapenzi ya dhati, milele wawe pamoja hadi mauti. Leo siku imefika, mbinguni imeandikwa, harusi ya baraka.
Nasi kuwa miongoni mwa hao. Ndugu Waislamu na ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, bila shaka lengo na madhumuni kukutanana hapa tumekwisha kulielewa, na sisi tumechukua nafasi hii kwa minajili ya kuanza ratiba moja kwa moja, kwa sababu sherehe hii kidini ina nafasi. Wengi katika Waislamu, wakubwa kwa wadogo, wanaume kwa wanawake, wazee kwa vijana, wanazingatia kwamba tunaelewa kwamba kibinadamu mtu anayekupa chakula chake ni wazi kwamba anakupenda, au mtu anayekuita karibu kwake, anakukaribisha mezani, tunaelewa kwamba huyu mtu ana kiasi kikubwa cha mapenzi kwako. Muwe mnachangia dini, muwe hamchangii dini, muwe mnachangia kabila, ukoo, nchi tofauti, lakini hapa kunakuwa kunaeleweka kwamba kuna mapenzi baina yenu nyinyi wawili. Asiyekupenda hawezi kukukaribisha mezani kwake na kuchangia naye chakula. Kwa hiyo mafundisho ya kula chakula baada ya ndoa ni mafundisho yenye msingi katika dini hii ya Kiislamu. Kumbe tukumbushe hivi, karamu hii ni karamu ya Bwana Ubaidi au Abedi bin Khamisi au bin Kabwe Khamisi Tande. Alioa, na katika kuoa leo anatutangazia kwamba nimeoa.
Tunachangia naye karamu hii kwa moyo wenye mapenzi na kwa imani. Na hili ni jambo linathibiti. Anaweza kuwa mtu amekualika akakwambia karibu mezani, lakini mimi nina safari naondoka, lakini karibu, jisikie huru na ukala, na hayupo mwenye nyumba au aliyekualika. Hichi pia kinathibiti wala si kosa. Lakini sasa tunataka tuelewe kwamba kitendo hichi cha karamu ya chakula baada ya ndoa ni kitendo amekifanya Bwana Abedi kuna kozama tukufu hizi tulizonazo. Waislamu wote ulimwenguni tuko katika miezi mitukufu ambayo miezi hii baada ya Ramadhani kulipita katikati mwezi mmoja, lakini baada ya ule mwezi sasa tuko katika mwezi ambao mwingine mtukufu, ambapo pia tunasubiria muandamo wa mwezi mwingine mtukufu ambao pia tena tutaupokea mwingine mwezi mtukufu, ambapo wengi katika Waislamu waelewe kwamba Ramadhani iliondoka, haipo Ramadhani. Lakini kipindi hichi pia kama kumwogopa Mungu basi tuzidi kumwogopa Mungu, na kama kuyafanya mazuri basi tuzidi kuyafanya mazuri kadiri ya uwezo tulionao. Ikiwa ni kadogo sawa, ikiwa ni kakubwa sawa, lakini usikose kushirikiana na waaminifu wema kuyafanya mazuri, japo kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, japo kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanallah, alhamdulillah, au basi astaghfirullah sana sana kwa kipindi hichi. Ukisema utukufu ni wa kwako ewe Mungu mmoja, utakasike wewe daima, ninakuomba msamaha ewe Mola wangu. Hiki ni kitu ambacho watu tudumu nacho katika kipindi hichi. Na Bwana Abedi kafanya pia kitendo kitukufu kutualika tuchangie naye walima katika mwezi huyu wa Dhulqaada ambao ni mwezi mtukufu. Tunatanguliza kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maombi tukimwambia ewe Mwenyezi Mungu, chakula hichi alichokiandaa ndugu yetu kama mtoto wetu, mjukuu wetu, rafiki yetu, mkubwa wetu, kafanya kitendo hichi katika siku tukufu hizi, ewe Mwenyezi Mungu, kwa lengo la kuitukuza na kuipa baraka ndoa yake, tunakuomba na sisi waalikwa wake, kupitia huyu mtewe alouandaa, kupitia japo kopa aliloliandaa, tunakuomba Mwenyezi Mungu ujaze baraka ndani ya ndoa yake. Ndiyo, hii ni haki, kwa sababu anayekufanyia wema mlipe wema, na ukikosa cha kumlipa muombe dua. Na sisi kuna watu tuko hapa tangu saa 4 saa 5 hatujala. Hiki kitakuwa ni chakula cha kwanza kudumbukia kwenye matumbo yetu. Kwa hiyo tutakula tuchangamke kwa chakula alichokihemea Bwana Ubaidi Abedi, kwa lengo kwamba kaoa, na katika siku hizi tukufu Allah tunamwomba amtakabalie pia naye dua zake anazoziomba katika mafanikio, katika kunusurika, katika kuongoka, katika kuzaa kizazi wanaume na wanawake walio wema. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, pokea maombi haya. Ndugu zangu, tuzingatie hivi. Ni kweli kwamba kila mtu anaweza akawa na chakula anachokitakaga sana, regime labda ndio, lakini wito huyu wa wewe kufika hapa au mguu wako lokutoa nyumbani kuja mpaka hapo imetosha kwamba wewe pia ni mtu wa karibu wa Abedi. Japo wewe una kisukari na chakula labda ni cha watu wasiokuwa na sukari, lakini hata maji itatosha. Na usikose kumwombea dua Bwana Abedi, usikose kumwombea dua kwamba Mwenyezi Mungu ambariki na aibariki ndoa yake.
Tutaendelea, lakini kuna tangazo tu.
Tangazo ambalo tunalitoa hapa ni kuhusu wale ambao walijaliwa kuja na chochote zawadi kwa ajili ya sherehe hii ya walima wa Bwana Abedi. Ni kwamba hapo kuna meza hapo upande wa kina mama, kuna meza pale, amekaa pale mama wa huyu kijana ambaye leo amefanya kwamba tuwe hapa. Mama Imakulata yuko pale. Kwa yeyote ambaye amekuja na zawadi kwa upande wa kina mama kule, unaweza ukapita mara moja pale mezani ili kwamba uache zawadi yako hapo. Nadhani itatufikia inshallah. Na upande wa kina baba nadhani tutafanya hivyo hivyo. Zawadi zenu zinaweza zikakaribishwa vile vile mkazifikisha hapa na zitafika inshallah. Na baada ya hapo pengine tutamkaribisha baba wa baba harusi ambaye Bwana Kabwe Hamisi Tande anaweza akawatolea angalau salamu waalikwa. Karibu.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya familia na kwa jina langu binafsi nasema karibuni kwenye ukumbi. Karibuni kuja kuchangia na sisi sadaka hapa, kama vile mafunzo ya mtume wetu Muhammad. Tunaambiliwa tufiche uchumba na tutangaze ndoa. Kwa hiyo ninayo furaha kubwa kusimama mbele yenu ili kuwatangazia kama kijana wangu Mwenyezi Mungu amemjalia kufunga pingu za maisha na binti Sandra binti Hamis kafunga pingu za maisha na bwana Abedi Kabwe Hamis. Kwa hiyo wenye kuoana hao wawili hawako hapa, labda ingekuwa nafasi yake kusimama na kutoa salamu, lakini Mwenyezi Mungu hakujalia hivyo. Basi acha mimi kama mzazi nisimame. Na leo pia ni siku ya furaha kwetu kwa sababu vijana wetu wameoana hawako hapa, na pia familia zote mbili ziko hapa ama ziko huku. Leo pia tuna wageni wetu wa heshima wakwe zake na bwana Abedi, pia wametoka Rumonge, tuko nao hapa kwa ajili ya kuja kuchangia chakula hichi cha siku ya leo, na imekuwa fursa sisi na wao kufahamiana. Kwa hiyo nazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu, nimepokea wageni wengi, baadhi wametoka Kinshasa, wengine wametoka Tanzania, wengine wametoka Burundi, Ubembe na hapa mjini kati, na wote wamefika salama alhamdulillah. Kwa hiyo nachokiomba na nyinyi waalikwa wangu, Mwenyezi Mungu akujalieni kurudia salama kadiri amewajalia kufika salama hapa, na dua zenu kwa kweli ni muhimu, na hii tumeifanya ni kwa furaha ili tuje tuchangie yale ambayo mtaona mapungufu kwa heshima zenu. Sisi kama vile binadamu hakuna mwenye kukamilika, kwa hiyo tutaomba samahani kwa yale ambayo umeona labda tumekosea kwa hili na lile. Kikubwa ni kuomba Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, baada ya hapo nadhani kwamba utaratibu utageukia upande wa protocol, na tumeambiwa kwamba protokoli bado haijawa tayari, lakini tunaweza tukachomeka kitu kidogo hapa. DJ, huenda unaweza kuandaa kaswida kidogo, na tangazo letu linaendelea kuwa vile vile. Tunakumbusha tu wale ambao wamekuja na chochote zawadi, basi msiondoke nazo, muziache hapo kwenye meza ya mama wa bwana harusi ambaye ni Bwana Abedi Kabwe. Mama Makulata yuko pale, basi atapokea zawadi zenu inshallah. Haya DJ, kwa kusubiri msosi, basi tunaweza tukapata angalau kaswida mbili.
Mashallah, mashallah, harusi mashallah, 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 mzuri mashallah, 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 harusi mashallah, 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 mzuri mashallah. Kaka yetu ameoa, mke alomchagua, dada yetu kaolewa, mume amemridhia. Kaka yetu ameoa, mke alomchagua, dada yetu kaolewa, mume amemridhia. Mashallah, mashallah, harusi mashallah, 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 idumu mashallah, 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 harusi mashallah, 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 mzuri mashallah. Wamependana kwa dhati, damu zimeshalingana, wamefanya mikakati, leo wameshaoana. Wamependana kwa dhati, damu zimeshalingana, wamefanya mikakati, leo wameshaoana. Mashallah, mashallah, harusi mashallah, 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 idumu mashallah, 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 harusi mashallah, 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 mzuri mashallah. Kwa kuomba ya Karima, Mola wetu Rahmani, uwape nyingi neema, wasiwe na mitihani. Kwa kuomba ya Karima, Mola wetu Rahmani, uwape nyingi neema, wasiwe na mitihani. Mashallah, mashallah, harusi mashallah, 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 idumu mashallah, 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 harusi mashallah, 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 mzuri mashallah.
Pokea zawadi ya mama, maharusi mukaishi kwenu salama, maharusi. Pokea zawadi ya mama, maharusi mukaishi kwenu salama, maharusi. Pokea zawadi ya baba, maharusi yazidi kwenu mahaba, maharusi. Pokea zawadi ya baba, maharusi yazidi kwenu mahaba, maharusi. Pokea zawadi ya kaka, maharusi ndoa iwe ya baraka, maharusi.
Pokea zawadi ya kaka, maharusi ndoa iwe ya baraka, maharusi.
Pokea zawadi ya dada, maharusi mukafanye sana ibada, maharusi.
Pokea zawadi ya dada, maharusi mukafanye sana ibada, maharusi.
Pokea zawadi ya babu, maharusi mukisome sana kitabu, maharusi.
Pokea zawadi ya babu, maharusi mukasome sana kitabu, maharusi.
Pokea zawadi ya bibi, maharusi ibada mujitahidi, maharusi.
Pokea zawadi ya bibi, maharusi ibada mujitahidi, maharusi.
Bwana harusi huyu hapa. Basi yeyote ambaye amekuja na zawadi tunaweza tukampa inshallah. Haya, karibu.
Zawadi, karibu na zawadi. Zawadi ni chochote ulichokuwa nacho. Haya.
Chap.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Leo tunaona mnasherekea hapa, kuna nini?
Kuna sherehe ya harusi ya mtoto wetu wa kwanza Abedi Kabwe Hamisi.
Na mnamwambia nini kuhusiana kwa kupitia fursa hii ya leo?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika kwa hatua ya leo, na tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu ajalie ndoa yao, wazae mwanamke, wazae mwanaume. Tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu ndoa yao izidi kukaza kama jinsi mimi mama yake jinsi ilikaza mpaka hivi tunafika Abedi kuoa na kupata mwanamke.
Mama.
Waalaikum salam warahmatullahi.
Tumekuona kwenye sherehe, hatujui sherehe ya nani yako hii?
Hii ni sherehe ya mwanangu. Ameolewa, ni mtoto wangu mimi, mtoto wa mkubwa wangu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Sandra binti Hamis.
Unaweza kuwatakia nini sherehe hii ambayo alifanyia hapa kwetu Uvira?
Kwa kweli mimi nawatakia heri na baraka. Allah walindie ndoa yao, awape kizazi kilichokuwa chema ambacho kitakachokuja kuiokoa dini ya Kiislamu.
Ndio. Na wewe nani yake?
Mimi ni mama yake mdogo na Sandra.
Leo tuko hapa, tumesimama hapa kwenye sherehe hizi za walima. Kwanza jitambulishe.
Mimi naitwa kwa jina la Kabwe Hamisi Tande.
Wewe ni nani katika harusi?
Mimi katika harusi hii mimi ndio baba wa mwenye kuoa. Kijana wangu ameoa.
Ndio. Na ujumbe gani ambao ulikuwa nao rasmi kabisa kumtolea kijana wako Abedi Kabwe ambaye leo ndiye baba harusi?
Ujumbe muhimu kwake ni kwamba harusi ina mambo mengi, ila kikubwa ni kulinda harusi yake, kuwa mpole na mkimya, azungumze madogo ila asikilize mengi na yazingatie.
Na ujumbe gani kwa waalikwa ambao walikuwa hapa, walioitikia hapa?
Waalikwa, ujumbe kwao kwanza ni kuwatolea shukurani, kwa sababu unaweza kaita mtu asije, wakati mtu amekuja, ametoka mbali, masafa marefu, amekuja, ameonyesha kama amekupenzi, anakupenda.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.